So hii ndo marriage.
Si pesa na save.
Wewe unataka niende nishikie nijitie kitanzi juu yako wewe.
Na save pesa jamani.
Una save pesa ya kufanya? Sidhani kuna faa usave do ndio itusaidie.
Msaidiane nyinyi wawili ama unasema ufanyie nini?
Si inatusaidia tununue gari.
Sasa gari ni priority. Mama ya mtu ana your mother in law, do you even
She's already dead.
oh.
Unaona venye unaona hiyo ni roho ya nyoka.
Kama una Tuachi watu. But I'm enjoying the fact that watu wa nisaidie miwani yangu. Ndio inanisaidia watu wasi hapo kwa driver seat. Watanijua hapo. Umeiona? Oh my, oh my, oh my. Hii ndio naficha nao rada guys. Ukishangaa kuna makamba. For the safety of the microphone na tumia hii ndio watu wasidetect. Some of these estates, they are very keen. You can be screwed anytime. Hello, saseni. Poleni sana kwa kuwasumbua, sina ubaya. Sijui kama mmeona sura kama hii pahali popote ama it's strange.
Mimi sijaona moja.
Do you watch TikTok, YouTube hivi vitu kama hizi?
Ah, hiyo labda madam mimi.
Ah, okay, mimi ni content creator. Actually tuko na tour. Leo ni day 2 yetu hapa. Acha niongee tu kweli, niko na hiyo niko na record bila kuwauliza hawa watu hapa, na tumesema tukuja hapa Kisumu pia tucreate awareness, tushinde kuuliza watu kama tunajulikana gani vinafanya hivyo vitu. Nisikia pahali na onyeshe
No.
Mami, niko represent. Mimi sijua nimekuwa nikitembea, nimepatiwa challenge ya kutembea Kenya nzima. Nimekuwa Mombasa, Nairobi, Nakuru na Nairobi na watu wa Kisumu. If you make a mistake of going to a different county and not appreciating this city, ni vita na watu. Na mimi nikasema this is a very good city, imenifurahisha. Sijui mnakuanga wazuri hivi ama juu nimekuja watu wanajifanya tu wazuri wote, ama this is how Kisumu is.
Ah, Kisumu ni poa.
Daily inakuanga hivi.
Kisumu.
Okay.
By the way, your people are good.
Sure.
We are
Vile nilikuwa nakuja Kisumu niliambiwa kitu.
no.
I think ni watu tu wanaharibia Kisumu juu.
Haji.
Ati hapo chunga utapigwa, sijui chunga. Sasa sijui wana kwanga tu watu wa Kisumu kama watu wa vita. Nimekaa niliingia juzi. Niliingia nikaa hiyo area ya Polyview. Nimetembea Mamboleo, nimepita Nyalenda. Siwezi na naweza kuambia hakuna mtu ameniongelesha vibaya, hakuna mtu amenitusi, kila mtu ni very
Kisumu ni cool unless wewe mwenyewe ulete fujo, lakini si
Si unasikia wakisema ni Europe.
huku sasa nitoe fujo wapi? Mimi hapa sina nguvu bana. Hapa ndio watu wamekula samaki ya Dunga Beach vizuri.
Ah.
Mm.
So mimi nawaomba favor moja, sina ubaya sana, sitaki kuwasumbua. Najua ni masaa za lunch, labda mnapelekana out, labda money out, labda mnafika beach ama
Haina hao. Ni hiyo samaki ndio tunaenda.
mnakula samaki daily huku.
Haina
Ukipita kwa street ni kilo
Wewe huoni vile hao madada zetu wako na allowance mzuri? Si ni hiyo samaki ndio inafanya.
hapo hapo ndio nimeona ni lano.
Eh?
Mshai stay Nairobi once in a while ama ni Kisumu tu? Hapa ndio mlipatana ndio mkaoania huko ama mjaoana bado?
Tulipatana huku but huko pia tumekaa kaa marela vitu kaa hizo.
Oh, between Nairobi na Kisumu unapata wapi nzuri sana? Kisumu.
Mm.
Unajua Kisumu hadi mkipelekwa na lakini ukipelekwa Nairobi hadi mwili itapungua, itarudi tu ikuwe kama yangu.
Ndio maana tutoki Kisumu.
Huko bana watu wako speed speed. Nimeona Kisumu hata mabarabara hakuna matatu mingi.
Hakuna jam.
Imechill, kila kitu iko sawa, hakuna watu wanasumbua.
Bado ni city, ni city ndogo, ni city ina grow.
Eh. Mimi nawaomba tu tafadhali, hata wifi inatembea nayo hapa, mtu asitoe, mnisubscribe, mnijue, hata mkienda mwambie mabeshte wenu. Hata tulikutana na Comrades Flavour, yule jamaa vile unaniita mtu wa loyalty test. Mimi hata sisemangi loyalty test. Sisi kitu tunasema inaitwa sensitization, juu tuna create awareness. Usherati ni mingi siku hizi, mandoa hazidumu. Yenu imedumu miezi mingapi, miaka mingapi?
Miaka
Ngapi?
kaa 5 hivi.
Ta five.
Ya 5.
Congrats bana.
What is this? Lazima uniambie siri ni gani? 5 years si mchezo.
Ah, 5 years naye si mchezo. But ni ngumu.
Ngumu, ni kuvumiliana.
Kuvumiliana.
Ni subscribe mami. Enda tu kwa wifi sites, hata mkubwa ni subscribe.
Mimi hizo TikTok siko huko.
YouTube ndio. YouTube huwezi kosa, tafadhali tu. Hata YouTube ndio nataka sana. Hata tuende kwa wifi nikuwekee password tu. Tafadhali. Hapo ukinijenga nitakuwa nimeshukuru sana.
Sawa.
Leta nikusaidie. Sitaki ukuwe na hard time. Hii ni kazi yangu hii. Hii ni kazi mimi ndio nafaa nawafanyia. Sema sasa hivi mnaenda samaki wapi? Dunga Beach ama wapi? Najua kuna mtu nimeambiwa Dunga Beach kwa watu hapo chini, si ndio?
Kwa hapa down. Kwamba
Na mbona samaki ni expensive?
Ati expensive.
Ama ni huko Dunga Beach ama wanajua kujua watu wa Nairobi ni wazuri.
juu ni fresh. Ah, expensive juu ni fresh.
Wanajua watu wa Nairobi.
Jua Nairobi Nairobi
Nyinyi pia mnagongwa kama sisi.
Hapa.
tunakula vitu zishaharibika. Huku ni fresh from the lake.
Huko nao ni fresh. Hata nimekuja juzi nishaongeza 3 kgs. Nilikuja nikiwa 70, sasa niko 73.
Eh, kuja
So kitu imeniambia sijui nitafute nyumba hii area.
ukae Kisumu.
Nikaekae Kisumu, mnitafutie hata mimi kabibi mmoja tu.
Hauna bibi?
Nimejaribu, sijui ni mistari ya ziko ama ni nini.
Ah,
Ndio hii maisha ya ndoa si ya kila mtu. Cha ndio hii ina load.
si maybe kuwe pastor basi.
Ai, kwani mapasta wana bibi?
Eh, wale wa Catholic.
Nimeweka data yangu, nimeweka tu
Oh, sawa.
just
Wale wakati oh, mafadha. Hapo nilifukuzwa juu ya tamaa. Nilitaka kuwa lakini
tamaa ya ulikuwa unalipa Biblia.
unajua tamaa za dunia bana. Unajua kukua father hufai kuwa na bibi. Na sisi pia ni binadamu. Na heri ujikubali mapema, usije ukaenda hell juu ya kujifanya. Unajua kuna pastors wanajifanya lakini wanatamani mabibi za watu. Si ni kweli?
Jana ni kweli.
Unaona tunajaribu sahi, ndio hii. Ati rudi 54, hebu angalia screen yako iko faint kidogo. Ameacha nikuonyeshe. Ah, mbona imeload bado?
Haitaki kuload.
Haitaki. Nimeshukuru sana. Najua itaload tu. Ikiload tu pia mkienda, hata mkienda huko kula samaki mnaambia watu Comrades Flavour. Mimi niko area, niko hapa for one week.
Okay.
Lango tu ni tuna challenge, by the way kuna challenge tulikuwa tunafanya. Hata mko na watoto. Hiyo challenge ina favor sana watoto.
Kuna watu watatu.
Hey, Kisumu dala. Hey. Oh, bado utaongeza?
Hapana. Maybe ni
Ah, hebu niulize mzee. Bado utaongeza?
Swali yangu si yake. Lazima tuongeze kwa wawili.
Bado utaongeza?
Ama ni aje?
anaongeza ni yeye atabeba ama.
Power of numbers. Naambianga watu power of numbers.
Ni yeye anabeba ama.
Sana ni anaeka.
Ni unamuuliza.
Wewe beba, kubeba ni 9,
Mimi na
Eh.
beba 9 months na eka. Shida iko si watoto wanakula, si wanasoma.
mimi nimebeba tangu utotoni ndio nimpatie abebe for 9 months only.
9 months only. Mweke mbili tafadhali. Hata last bonanza ya Comrades Flavour.
Ah,
Nitalipa school fees yake.
hapana.
Hey, na naambianga watu power of numbers. Unajua watoto wengi ni nzuri sana. Even kama mzee ukiamka kwa boma kuna ile heshima wanasema "Ah, huyu ndio baba yao watoto."
Hiyo ilikuwa kitambo.
Hata saa hizi watu wangapi wanatafuta watoto hadi wanaiba watoto wa watu.
Sahi.
Ni kweli, lakini unajua pia lazima uangalie vile utawalisha.
Uchumi.
Unajua unawazalisha na uta.
Ha. Wanakuja na sahani na sinia.
Tu umeiona hiyo sign. Wewe uko na bibi hata.
Kuna watoto sina bibi.
By the
Uko na watoto na una bibi.
Sio pia inawezekana.
Unaweza kuwa na watoto na ukose kitu.
Kuna challenge tulikuwa tunapiga. Na hiyo challenge lazima nilete Kisumu. Ndio imenileta Kisumu sana.
Mhm.
Ilikuwa inaitwa mbuzi na kamba challenge. Easter inakaribia na hii mbuzi imekuwa ikitembea, imetembea Mombasa, imekosa familia ya kuikula. Imetembea Nairobi, Nairobi watu ni washerati, imekosa watu wa kukula. Nakuru sasa nikidhani hata Nakuru ndio watu wameenda kanisani ni wabaya.
Mm.
Watu wakaniambia jaribu Kisumu tuone kama hii mbuzi itafika Kakamega, itakuliwa Kisumu. Je, nyinyi mkijiona nyinyi wawili mnajijua hii mbuzi inakuja na conditions, si tu rahisi.
Mm.
Hakuna mtu anaweza patiana mbuzi yake rahisi hivyo. Condition ni rahisi. Wanaangalia, si umesema tu loyalty test, si unaijua vizuri, labda mzee haijui. Acha ni explainie mzee vizuri.
Mimi naye si.
Tunaangalia messages za simu yako, tunaangalia messages za simu za Mama, kama una mpango wa kando na una mpango wa kando, acha hii mbuzi itulie Kisumu, muikule siku ya Easter, before Easter, after Easter. Hata mkitaka kuilisha muikule baadaye, ni shauri yenu. Kama uko na mpango wa kando, mniachie hii mbuzi nitembee nao, nisonge nao Kakamega, ijaribu pia Waluya.
Hizi Ushafika kwetu sasa ni yetu.
Nimejiamini. Unajua watu wengi wanasema kujiamini na mdomo ni rahisi, na hakuna kukupata hivi alafu useme hapana, ni mtoto alikuwa ameandika I love you. Unajua watu wanaekea watoto kubwa, unaweza jiamini na Na ila lazima tuiseme kwa kamera ndio wajue ni kina nani watakula mbuzi.
Mimi najiamini.
Mko sawa na kamera?
Kamera gani tena?
Tunaona hapa kamera sasa, itabidi niwashe, niseme, niambie watu, ladies and gentlemen, hawa ni baba na mama nani?
Sharon.
Baba na mama Sharon wamesema wanajiamini. Hii mbuzi wamesema ifiki Kakamega, hii mbuzi ni wao watakula na wao ndio wale wazuri, na hii ni familia takatifu yenye iko kwa msingi wa Mungu, na hakuna mtu ako na mpango wa kando. Watasema sasa, nikisema nilikutana na baba na mama Sharon watajua kama nimeogopa kamera. Na mimi umejiamini. Mkuu, kamera tu dakika mbili tatu, kama ni yenu ni yenu.
Ni sawa.
Itafanya tu change mind, usikule samaki hivi, uchange hata ukule mbuzi this time. Alikutolea choma siku gani ni? Sasa alikuwa anakuingiza box. Ah, sasa hiyo ni tabia ya kutolea tu bibi ni hii ya mbuzi tu, hiyo siku ndio tunataka tu kome ikue kila siku nyama choma. Nyama choma nzuri hapa Kisumu inakuiwa wapi?
Kwa Kim.
Hey, kwa Kim ni wapi?
Kwa Kim kwa siku
Imagine sijui Kisumu sana hata Ama
Dondes. Mama Dondes.
Kibuye Dondes kwa Kim natama kuja hata tu advertise huyo Kim bana. Watu wakule nyama choma, anitolee nyama choma jioni huyo Kim. Lakini nimependa sana hey, Kisumu, Kisumu, Kisumu dala. Tusimame na hii side ama hata tusimame tu na hapa tu dakika chache tu. Nataka tusimame kwa jua nitoke vizuri, si ndio? Sasa tusimame tu hivi. Mami tu katikati, acha nikupatie microphone kwanza. Hii. Nipatie pia mkubwa hii. Ni microphone zingine ni dangerous, ni ile tu ni ndogo hivi. Kwanza niandikie hata watu Kisumu. Waambie wakuje Kisumu, wasidhani Kisumu ni mbaya. Kisumu pale pazuri. Rwakji, Rwakwelo hapo kwa kamera. Watu wa Comrades Flavour. Ndio mic uko nayo, mic yenye umeweka huko. Warwako, warwako.
Warwako huku kujeni. Niwaambie wakuje Kisumu.
Eh, wakuje Kisumu.
Kisumu is a cool place. You can come and visit, wakule fish. Yeah, welcome.
Mkubwa. Andika watu Kisumu.
Mama Sharon ashawalika. Okay, karibuni Kisumu.
Karibuni. Mimi pia nimeambiwa nyama choma tamu Kisumu ni kwa Kim. Sijui kwa Kim, kwa Kim ndiko Kibuye bado.
Kwa Kim ndio iko Kibuye.
Hapo Kibuye. Kwa Kim nitakutembelea. Kim ni mtu mmoja ama ni watu wengi?
Ni Kim.
Ni tu mtu mmoja.
Kimani, yeah.
Kim for Kimani. Nyama sitakuwa disappointed.
Safi sana.
Hadi kuku.
Hadi kuku. Hapo ndio nakupelekanga. Nyama kama kuota hivi naenda nusu hivi na. Lakini lazima Kibuye ni mbali na hapo.
Sio mbali.
Buni angalie Kibuye. Hapo kwa Kim lazima tuone nyama choma yao inakaaje. Dakika moja tu niangalie hii kwa Kim. Kibuye. Kibuye si mbali na hapa. Ni kama dakika ngapi na gari?
5 minutes drive hivi.
5.
Ni straight tu mpaka town.
Oh, iko tu around town bado.
Nje ya town kidogo.
Ile side.
On your way to Kakamega Road, eh?
Oh, hiyo Kakamega Road.
Yeah.
Kakamega Road ndio bado na kupeleka Mamboleo ama?
Leo, yeah.
Oh. Ah, Ha?
So before Kondele.
Kwa shed. Sawa sawa. Sasa tukuje kwa shed. Hapa. Hiyo basi ungesimama na hapo. Naam. Oh, hapa
Bado barabara.
Ha? Enda the other side of barabara basi. Ndio si tusongee hapa sasa, vitu zipite katikati. Hapo kwa Kim tutaenda. So, mkubwa, maybe advice kidogo kabla tuende hata history ya challenge. Kuna watu wanaingia kwa ndoa na kuna watu wanawaona si rahisi. Hata uko Nairobi nimeona ndoa hazikai. 5 years si mchezo. Ni nini haswa yenye mavijana wenye wanaingia kwa ndoa au majenzis wanafaa wazingatie ndio hii ndoa kuidumu? Siku hizi watu wanakutana kwa sherehe, Wanapendana, next year wamechukiana.
Okay, ndoa si kitu ya mchezo na sio for the sio for the faint hearted.
One step
Ni kuvumiliana kwa sababu naweza sema ni kila mtu akubali ujinga ya mwenzake. So ndoa
Hiyo line ni tamu. Kila mtu
akubali ujinga ya mwenzake.
Umekubali ujinga ya mama, umekubali ujinga yako. Akikoseanga unamforgive.
Itabidi.
Kuna siku ushaichukua nguo zako ukasema unarudi nyumbani? Yaani, Mari alimaliza ama anaishi na wewe daily? Ha?
Alimaliza.
Mkubwa ulimaliza hapo.
Niling'ang'ana, brother.
Kila kitu iko.
Since mimi ndio first born home, so lazima
Oh, wewe ndio first. Naambianga watu Nairobi, tafadhali usiende kulipa dowry kabla unipitie. Basi unaweza enda upeleke ng'ombe upatiwe ngamia. Sisemi wewe ni ngamia, lakini kuna kwa maboma zingine kuna wasichana wenye hata wapendwi kwao, wanataka tu ukienda unawapenda, wanakupatia hata free. Unaweza dhani umeangukia, kumbe umeangukia. Sijui huku Kisumu ni kina nani wanahangaisha wasichana sana, lakini huko Nairobi wa Nigeria hatutulii. Wa Russia mliona tu. Sijui kama Russia alifika Kisumu. Huko ni kina nani wanahangaisha wasichana wengi? Wale marafiki wako wadogo wadogo wenye naona. Waseme kina nani wanawasumbua huko?
Ah, Kama Nigerians tu.
Ma Nigerians wako huko?
Na wazungu.
Eh. Sababu mzungu akikununia hawezi acha kwa maisha.
Namwacha.
Akikukatia unaacha kwa maisha.
Si ndio?
Kwani unapendea wazungu?
Unataka kubaki Kisumu au unataka kwenda abroad?
Na hii abroad inafurahisha watu. Mkubwa huyu unaonanga, unajua wazungu pia, mzungu unapaa ni mzee, ako 90 years.
Na ako na pesa.
Si uko sawa, unakula hadi samaki.
Unajua swali hao na dada wetu wajiulize, huu mzungu ametoka kwao na hizo pesa zake zote, mbona hajakaa kule tu na raha zake?
Na mbona amekuja huku kunitafuta?
Si yeye anataka kuuse.
Kuniuse aje?
Unaona saa hizi kama wewe uko Kisumu, ukienda pale kama town tu zile ndogo ndogo, unaweza taka kuuse hao wasichana. Juu wanajua umetoka Kisumu pale kuna pesa, si ni kweli? Hakuna pale utakuwa unataka kuenda na wao. Na utapata wanakupenda tu juu wanaona umetoka Kisumu. Wazungu hawezi kuwa mtu wa 90 years anakuwa Mtu lifespan yake hata 2 months hujui kama ataona.
Inakupeleka wapi?
Ama unataka tu akufi baki na mali. Sana.
Hivyo tunaona wako after money, sio?
Hizi mimi sijui wanadada wetu si tutaoa nani? Na hivyo ndo mnafunza watoto tu. Mbona wewe unataka kitu tabia ile mtoto wako? Twende challenge nisiwaste time. Unajua simu vizuri ama wewe ni mpango wa kando na kukoa. Receive tu hapo kando, sitaki kusikia kitu mnaongea na mali. Sasa acha nisiwaste time. Mmejiamini. Mimi kazi yangu ni kuangalia simu, angalia simu yako, angalia simu yako. Nikipata uko na mpango wa kando, tafadhali msinilaumu, niachie tu nguvu yao iende kakomeka. Kama una mpango wa kando, tuongee mwizi. Mko ready amko ready?
Niko na swali kwanza. Unaingia inbox peke yake ama unaenda kwa hizo social media?
Kila pahali. Bora kuna pahali watu wanashare message.
Unajua sasa tunaweza kuwa tunajiamini kwa sababu ati maybe nimedelete, najua niko fit, ama yeye ako na message amedelete.
Ni sawa tu.
Okay.
Ukidelete amewin.
Sawa.
Umedelete. Kwani umedelete?
Mimi sijadelete.
Mbona yeye ndiye amesema kudelete?
Ni kama kuna kitu. Acha tuanze na yake.
Tu kudelete.
Acha tuanze na yake ndio asidelete.
Sawa sawa.
Hiyo alisha delete.
Huu unajuaje alishadelete? Mnachukiana ni kama. Ni launched. I hope hakuna mtoto anatumia simu yako.
Mtoi.
Wababa wanaekeleanga watoi sana. Ati ni mai sana anapenda kuchat girlfriend wake.
Mimi in fact nikiingia kwa nyumba, hiyo simu ni ya watoi.
Sasa ashaika excuse. Lakini watu hao hawezi weka love hapa, si ndio?
No, si Hawezi weka, but mimi nikiingia watoi wanashika simu yangu.
Wanacheza nayo. Open. Mama pia anashika ama ni watu wetu? Wewe pia unashikanga hizi?
Mm.
Unaisorora, unaifanyanga loyalty test.
Kama kuna kitu nataka kufanyia.
Unaifanyanga loyalty test. Sasa niweke password sasa ndio sasa nianze. Sasa mimi tafuta maneno yale mabaya zote. Yale yenye hamtakangi kusikia mmesikia. HORNY, no results found. CUM, no results found. Lazima nitafute juu zinatumika. WET, no results found. SMASH, no results found. No, tunaangalia kuja ni tuangalie na wewe hizi tu. FUCK, no results found. Meokoka.
Nilikwambia najiamini.
Anaitaka kanisani.
Nilikwambia najiamini.
CD, search, no results found. CONDOM, no results found. Hizo words mnazijua tu, sizisemi, lakini mnazijua vile nazisema, mnazisikia.
Yeah,
Nudes. Hizi siku hizi watu wanatumia na nudes. No results found. Sema umejiamini kweli kweli. P2, no results found. Infection. Za kuwa kuna infection pahali. No results found. STI. Unajua nilinotice sana watu wameoana wanaaminiana hadi hawaendagi kupimwa. Sio kweli? Tangu uoane ushaenda kupimwa HIV AIDS? Ama unamwamini tu?
Wakati yako pregnant akishapimwa mimi najua tuko sawa.
Sasa wewe unatumia yeye.
Juu when pregnancy lazima apimwe.
The last time ulikuwa pregnant, hiyo ndio ulitake ukajiamini nayo.
Yeah.
Na watu wanaambukizana tu hivyo. Wewe unadhani hii ukedi utoka wapi? Kwanza kwa watu married ndio wabaya. Unajuanga hivyo. Wao ndio washirati sana kuliko watu hawajamari. Na niweke tena hiyo password nilikuwa sasa niende BNB. Sikia wanaume hapa wanapeleka mademu Makasembo BNB. BNB. No results found. Ama ni lodging. Hai, no results found. FUCK, hiyo nilishatafuta, no results found. Nini tena? Gani? Hai, no protection CG nini? Pregnant, maybe kuna msichana ako pregnant juu yako. No results found. Abortion. Mami usidelete sana. Ni delete tu kidogo. Naona hata hiyo simu nikiangalia hivi kimacho ni rrrr, clear, rrrr, clear. Usi uninstall WhatsApp tafadhali. Sawa. Acha tu WhatsApp ibaki hivi. Kubwa sitaki kukuonea sana, acha niende love.
Love nayo unaweza pata juu love your neighbors, you love yourself. Kama
Love price door, drop game, loved ones, love wife, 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 sawa, achana hiyo. Kiss, results found. Yeah, sawa. Mami ndiye amedelete, hata amefanya siangalii simu yako sana. Unaona tu hapo kwa delete.
Una delete.
Maana naenda tu clear, tu tutana search jina.
Supeane tu simu juu yangu imeisha.
Aya.
Oh. Mtingi mingi sana. Omoa. Dakika ni ngapi ndugu yangu? 25. Sasa nimewachelewesha. Sipi namba. Angalia tu vitu zangu.
Weka umedelete shauri yako. Shauri ni yako, si yetu.
Mbona unakaa?
Umedelete hujadelete?
Sija delete kitu.
Wacha hiyo. Umedelete hujadelete?
Sija delete.
Acha nimuulize kitu hapa kando tu. Nakuja. Ah, niulize huyu.
Oh, huyu.
Eh. Umedelete hujadelete? Sema
Hakuna kitu nimedelete.
hata kidogo. Ngoja hapo basi. Mimi nimekupatia chance ya kusema ukweli, ni hujasema. Mkubwa kuja tu kidogo. Your wife amedelete chats hapo. Ndiye alikuwa busy ananiambia hata nilitaka delete ndio nijue. Juu angezidelete singezipata hata kirahisi. Kuna jamaa hapa sijui kuna amemsave Otieno ya chai. Unajua?
Otieno namjua.
Unajua. Tusome vitu ana delete hapa. Sisahau just in case huu ndio tunapita Kericho just okay. Hii ni 6 deck. Acha nianze na December 6. Sitaki kuangalia za juu sana. Ati kama ni Imperial ni sawa, sitaki udaku za kesha, sikujua my in-law anawak huko. I'm afraid if he tells my husband vitu zinaweza enda sawa. Huyo ni bibi amesema. Jamaa akamwambia sawa, you do the bookings after the meeting I will see you there at ni sawa. 15th December morning is it still on or otherwise sitaki kuachwa hanging nikae mjinga. Otieno akamwambia everything is set, I'm on my way at sawa. 20th December bibi yake akamwambia sorry for jana, I was kind of scared kukwambia I'm pregnant and my husband don't know about it and I have been asking for advice from my friend, nione the best thing I can do. Akaulizwa how many people know, ati my sis Jackie tu na wewe sasa. Sawa, after job let's discuss it. I want something you are comfortable with. But it's okay, mimi niko sawa na the decision utaamua. Kwani bibi yake anamwambia ati it's all right. Naona tu vizuri. Ako pregnant sasa.
Huyu mama hayuko pregnant, hata sijajua chochote.
Mjajua. Na hii ni December. 7th calls 22nd January, thanks sana. Hiyo imenisave. Bibi yake anamwambia 19th March. Hiyo ni juzi tu, nitachelewa kidogo but bado nakuja. Okay. Hii kitu ya sorry for jana, I was kind of scared kukuambia. I'm pregnant and my husband don't know about it. And I've been asking for advice from my friend, nione the best thing I can do. Hadi namuuliza how many people know.
Unajua madam, nimekuwa nikimshuku. Ni ile tu saa as in venye message huwa na delete. Unaona hapo penye kama hiyo place ya sijui hataki msheneza Acacia, niko na Mairela anafanya job huko. At the time alinipigia nikiwa job, nikamwambia ngoja nitaongea na wewe, but we never talk. So nashuku ni kama maybe these are the things alikuwa anataka kuona. Huyu jamaa namjua vizuri.
Hiyo Acacia ni hoteli ama ni wapi?
Acacia ni hoteli, ni hoteli kubwa hapa Kisumu. Najulikana. Hapo kwa huo Otieno, Otieno namjua vizuri sana. But then brother, nishapitia, ndio maana nilikuwa nakwambia marriage si kitu mchezo. Imagine huyu dem tulipatana. Kwanza in fact, mtoi wetu wa kwanza amemzaa kabla tuoane. Juu relationship ishaenda karibu for like 8 years. Ukando tumekaa for 5 years. Nilimpregnate, nikamchukua, mtoi naye alikuwa wangu. Baadaye tumebarikiwa na hao wawili, sasa ni watatu. So there's a time alipomaliza shule sasa kusakasaka job. Unajua venye kusaka job ni ngumu. 2023 nikaamua mimi na work fisheries hapa Kisumu. Sasa niliamua nichukue kiloan niende ni kuna jamaa wangu fulani anakuwa hapa county. Alikuwa ameniambia naweza niorganize job. Hiyo ni ile regime hiyo regime nyingine. So jamaa venye nilimpatia do, in fact nilimpatia 1 150. Kwa hiyo hiyo pesa yangu ilikunywa maji. Jamaa sijui alipigwa transfer, sijui alia pesa yangu ilienda hivi. So nikang'ang'ana nikang'ang'ana, juu unajua pia hii maisha jo, kukua peke yako alafu kila kitu ni wewe. Ilibidi sasa tena nikachukua loan ya pili, but sasa hii nayo ilienda through. Nilitumia Rwabe so mbili ta nikapatiwa job. So after job dem amekuwa amepiga tu job vizuri, like after 6 7 months nilianza kunotice changes. Unapata kwamba Nikiuliza juu niko na mabeste wake pia ma colleagues. Nikiuliza, kuna kasemina fulani mnaishia ati hai, there's an upcoming one but si karibu. So hakuna yenye mnalienda ati hakuna ndio. Na yeye alikuwa ametoka ameenda karibu one week. So hizo ni mimi nimebaki na watoi. Asubuhi ni mimi naangalia vile wanaenda shule na nini na nini. So nilianza kunotice kitu vitu kama vitu weird weird hivyo. Jua mimi ni mtu nishakuwa kwa marriage najua. Ikafika time anadropiwa mtaani. Kuna kigari gari ya white KDK KDK, hiyo namba nyingine hata sijaishika kwa, but ni ya white na niyo ndio huwa inamdrop. So unapata time hata akiletwa gizani, unajua ni ile lazima nitasikia gari kinguruma huko huko. Nikipip kwa window utapata gari inanguruma na mtu, kuna mtu anashuka like even 2 5 minutes hivi ndio na madamu anashuka. But sikutaka ngori juu nilikuwa nasema mpaka siku nitajionea. Juu mimi story za kuletewa huwa siamini. Unaona? Huyu mama bwana tumekuwa tu na marango kiasi kiasi like last year. Last year by the nini kitu September hivi. Makoro wangu alikuwa mgonjwa. Aliletwa hapa Avenue ikakuwa lazima afanye upasuaji. So unajua ilibidi niongee na madam because by the way kusema tu kweli hiyo job nilimuunganishia ana earn kunishinda. So nilikuwa nimebonga na yeye nikamwambia niaje madhe ni msick na ameletwa Avenue so anafaa kufanyia upasuaji. Niliona yani nilimbongesha na ni kama hata iko inamdhuru. Na ile hali hiyo time nilikuwa najua she's saving. Alikuwa anasema lazima kimbize Harrier venye mama Jackie, kuna mama Jackie pia ni neighbor wetu fulani wanafanya naye hapo kaunti, lazima akimbize Harrier. So nikamwambia ni aje zile kwa ile savings yako tunaweza punguza, juu hata mimi nikipatiwa dot nitakurudishia hii pesa. Alikataa mpaka aliend up kwa hiyo WhatsApp tulicreate, alitoa thao 10 peke yake. Unfortunately venye hiyo do ili delay, mother alipass. Na hiyo kitu huwa inaniuma sana, inaniuma sana jo. Ambapo hata sasa hivi venye sijui ni Mungu amekutuma, sijui. Sijui brother, sijui.
Maanisha hata this is someone ako na affair nayo. Amemshikia mimba, it's either alitoa hata hiyo mimba kuna.
Cause mi story na mimba sijajua. Na huo sizi wake unasikia ni huo ni in-law wangu. Hata kejani huwa anakuja matime kutu visit. Hakuna mali nilishaambiwa tu dem ni pregnant, hakuna mtu ameosha.
Naweza enda hata tumuulize tu. Tusikie hata uongo zake zitakuwa aje. Baby girl. Si nimekuuliza tu kwa upole tu kama kuna kitu umedelete umetaka tutadelete. Nimpatie ajione.
Patia jione. In fact huwa amedelete hata message tukiwa tumesimama naye.
Kaa tumesimama tu hapa.
Ambapo ni mimi nimemnyang'anya simu nikakupatia.
Hiyo ni message gani ya OTM?
Si watu ni colleague tu. Tunafanya tu na yeye kazi.
Otieno ni colleague tu. Nishasoma hizi message zote. Otieno si ndio kudrop na hiyo TX ya white nini mjioni.
Si ni lift tu wanapewa.
Apenzi madam. Ukipewa lift, gari inanguruma karibu 3 4 minutes haujashuka ndani ya gari. What are you doing? Na mlikuwa from the office mpaka hapo, nini mtasema?
Sasa mtu afai kupewa lift.
Sijakataa, all the way from the office mmekuwa mkiconverse. Gari ikifika kwa gate, ni nini mnaongea bado?
Huwa tunaongea dakika ngapi?
5 minutes hata kama ni kuambia mtu goodbye brother. 5 minutes na hiyo ni ya kazi gani?
Sisi ni
Si ni
Na gari naye ni tinted, huwezi jua kenye iko ndani.
madharau hata mbele. Sio ni madharau unafanyia.
kitu najua ni lift tu anakuja
Hata kama ni left, mwanaume mwingine anakuweka kwa your husband mali husband wako anaishi. Mbona mkae ndani ya hiyo gari? Hiyo si ni madharau?
Brother, unaona hata mimi mwenyewe naweza drive.
Hmm.
Lakini ni ile najinyima hawa watu wangu wasikie poa, unaona? Gari naweza drive hata kama ni loan naweza chukua. Sasa wewe huyu jamaa ni venye ako na gari sasa ndo akili yako uangalie watoi wako wewe.
Si waangaliangi.
What are you doing? Hizi si nimesoma hizo messages zote nimesikia. Na ziko hapa.
Ulikuwa na mimba? Si hapa kuna mimba hadi ni.
Hebu mpatie simu asome.
Si hapa kuna uko na mimba hapa ama sorry for jana. I was kinda scared kukuambia I'm pregnant and my husband don't know about it.
Sikia.
And I have been asking for advice from my friend nione the best thing I can do. How many people know my sis Jackie tu na wewe sasa.
Hii ilikuwa best yangu alikuwa amenitumia, hii si mimi.
Kwa hivyo hata
Amekutumia aje na umetuma?
Na si ni conversation moja hii.
Si ni forwarded au
Hii ni conversation moja, hakuna kitu forwarded hapa.
Hakuna kitu forwarded hapa.
Kwani mimi ni mjinga sijui kutumia simu?
Ni rafiki yangu alikuwa amenitumia. Ananiambia ni yeye ako na mimba, si mimi.
Sasa ni wewe ulikuwa unamuuliza ni wangapi wanajua?
Mm.
Acha kunichezea madam. Acha kunichezea.
Nakupima.
Na ingine kada rech mwadhe chamo ni onge kumwadhe. Hii ndio ujinga unafanyaga. Imagine huyu madam bana, madhangu ni msik. Ameletwa hapa Avenue. Alikuwa anatakikana nisaidie na doju. But then penye anafanya na an kunishinda. I talked to this lady, alikataa akasema yeye ana pesa sasa bado hajali. Na ilhali mimi najua alikuwa na save ati anataka kubuy gari. She ended up alinipatia tu tenga 10 na madhe unfortunately alipass.
Sure.
Na huo ni nyanya ya watoto wako. Na wewe kumbe unafanya hizi ujinga.
Sasa pesa ningekupea ndio ingemuokolea ama?
Si unajua hiyo delays ndio ilifanya madhe alidedi ama hujui?
Hapana.
Uko na heart hata mami ya huruma tu.
Ana si unaona anabonga kifinya simu tu yani.
Ndio.
Sasa hii mimi sina watu kwako. Brother, nilijinyima. Do yangu ya kwanza thao 100 ilienda hivyo. Nikiasolia udem apatiwe job. Nilirusha hiyo pesa. Tena nikachukua loan na katwa, imagine mpaka salary yangu. Naenda na pennies kwa nyumba. Thao 20 na mimi ndio nalipa rent, watoini mimi nawapeleka shule na fee. Na huyu madam ako na do, yeye ni kudunga na pesa zingine anatumia madhake home. Mimi ashughuliki na mimi. So hii ndo marriage.
Si pesa na save.
Wewe unataka niende nishikie nijitie kitanzi juu yako wewe.
Na save pesa jamani.
Una save pesa ya kufanya? Sidhani kunafaa usave do ndio itusaidie.
Msaidiane nyinyi wawili ama unasema ufanyie nini?
Si inatusaidia tununue gari.
Sasa gari ni priority. Mama ya mtu ana your mother in law, do you even
She's already dead.
oh.
Unaona venye unaona hiyo ni roho ya nyoka.
Yaani huna sasa una save tu, umeona tu your mother because your mother in law is like your mother. Because hata mimi naamini mamaka akiwa mgonjwa uta sacrifice.
Huyu jamaa mmekuwa mkikutana naye Imperial, Acacia pia mmekutana naye. In fact ule rela wangu alikuwa alinipigia, there's a day alinipigia na nilikuwa busy nikamwambia nitamcall, I didn't call. Kumbe hizi ndio vitu alikuwa anataka kuniambia.
Maybe ungesikiza.
Mimi naona ni kama wewe uko sawa na OT. I'm a humble man. But then ingekuwa my youthful days by the way brother, sasa hii ingekuwa story nyingine. But kwa roho safi. Min Sharon. Awe ni Otieno.
Sawa tena
Awe ni Otieno gi nyithindo go mondo ubedgo. Hakuna onge gima anya wacho kodi kendo. Onge gima anya wacho kodi kendo.
Ni uko hata na utu sure. Lakini mama ya mtu sana, mama ya mtu amekufa hata yani hata una ile roho ya kuona tu your mother in law.
makosa yangu iko wapi?
Hata kama ni huo Otieno kumfanyisha madharau. Enda tumwombe apology. Asikotoka acha kuwacha. It is not a good thing.
Hata akasirika.
It is not a good thing. Enda tu go to talk to him tafadhali. That guy is hurt.
Let me try.
Huu ni roho kweli? Kuna roho. Hey. Women hata kama unachukia mwanaume kuna madharau hata Mungu I don't think atakubali. Otieno, where you are, you are doing a bad thing. Nikatie tu hiyo kitu siwezi sema kitu.